Tunatarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo na mwenyekiti nimemwona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali.